Yes, mambo vipi mwanafamilia wa chaneli hii ya Director Wezo, naamini uko poa na mambo yanaenda fresh kabisa. So najua ni muda mrefu sana hatujagusia kwenye upande wa effect za kichawi, yani magic. So sasa leo tutaendelea pale tulipoishia, na leo nitakufundisha namna gani unaweza kutumia nguvu, yule mtu mwenye nguvu ya ajabu, so akauziba mlango, yani nyumba ina mlango alafu baadaye anauziba ule mlango unakuwa hauonekani tena, kama ulivyoiona kwenye hiyo video yako kwenye screen yako. Sasa nataka nikakuelekeze namna gani mimi nilifanya na kupata matokeo kama haya unayoyaona kwenye screen yako, kutumia tu Adobe Premiere Pro ikisaidiana na zile plug ambazo nilikuonyesha, na wale waliochukua hizi plug naamini wanajua namna gani ya kuzitumia hizo plug, kwa sababu nilishaelekeza unatumiaje, unazipataje. Kwa hiyo kama wewe unatamani kuzipata hizi plug, basi unaweza kunicheki kwa namba ambazo unaziona hapa chini. So mimi nitakupa information yote na utazipata popote ulipo, hata kama uwe nje ya Tanzania, so mipaka ya Tanzania, so unazipata kwa sababu unatumiwa link kwenye WhatsApp yako, unazipakua na unazitumia vizuri kabisa. So saizi na plug nyingi sana za transition na zingine kadhalika, zipo nyingi sana. Kwa hiyo acha tuende kwenye jambo husika. Sasa kabla tujaendelea, acha tupate tangazo kidogo la kuhusiana na kujifunza darasani zaidi. Kwa wewe ambaye unatamani kujifunza zaidi, unaweza kunicheki kwa namba ambazo unaziona hapa, unakuja kujifunza zaidi kiundani zaidi na kuelekeza sehemu nilipo. Maelezo yote yapo kwenye tangazo. Nadhani nisimalize sana muda. Bwana, tufanye hivyo. Twende tukajifunze namna gani tunaweza tukafanya hiyo effect.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one on one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa. Je, unataka
Yes, so kama nilivyokuambia nitakufundisha namna gani nilivyofanya hiyo effect nikapata matokeo kama haya ambayo wewe unayaona. Sasa tunafanya kitu kimoja. Kuna video ambayo nimeichukua ambayo nitatumia kwenye hiyo effect. Hii video nilimwambia ndugu yangu ashoot, nilimwelekeza namna gani ya kushoot, akashoot alafu akanitumia. Sasa nitakuelekeza namna gani mimi nilifanya na kupata haya matokeo ambayo wewe uliyaona kwenye ile clip ya kwanza tulipoanza kufungua video yako. Sasa tunafanyaje? Video zangu ni hizi hapa ambazo nimeziandaa tayari. Hizi hapa nikuonyeshe tu kipindi jamaa na shoot. Ni hii hapa.
Toka tu. Toka toka ni shoot penyewe. Sogea tuone. Sogea. Eh. Hapo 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 hapo. Ah, rudi nyuma. Hapo. Bamiza tuone. Kulia. Achia. Tena. Tena toa.
Yes, sasa alichokifanya alimshuti yule mtu akiwa anafanya hivyo, manake inaonyesha kwamba anatumia nguvu fulani hivi za magic. Alipomaliza kushuti nikamwambia ashuti kuta wa hiyo hiyo nyumba ambayo ameshuti. Kwa hiyo akashuti huo mlango kipindi ndugu yetu anafanya effect. Alipomaliza so akaenda kushuti ukuta kama ukuta. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitatumia maski. Kwa wale ambao hawajui maski ni nini, basi wanaweza kuangalia, kuna live moja hivi nilizungumzia kuhusiana na mask. So unaweza kupitia kwenye ile live ukaelewa namna gani ya mask mimi ninayozungumzia na utumiaji wake. So pia nadhani nilisema nitaandaa course ambayo inahusiana na masuala ya mask. Mask inafanya vitu vingi sana kwenye motion, kwenye editing, kwenye vitu vingi sana mask inahusika sana sana sana. Sasa acha nikuelekeze namna gani mimi nilivyofanya na tuone nilivyofanya na kupata matokeo kama wewe ulivyoyaona na kusaidiana na ikisaidiana na zile sound track na zile plug ambazo nilikuonyesha toka mwanzo. Sasa acha tufanye kitu kimoja. Hii ni video yetu, nadhani naiona, nimetoa sauti ili tuweze kwenda sambamba, tusikilizane vizuri. Hii ni sauti, hii ni video yetu ambayo ni hii, ta play. Ikifika hapa kipiga, nataka sasa ule ukuta ambao ni huu hapa ujizibe pale, uzibe kabisa yani. Inaonekana anatumia nguvu zake, anatumia nguvu kuziba ule mlango mpaka unajiziba. Sasa tunafanya kitu kimoja. Okay. Tafanya kitu kimoja, taweka hapa, tasogeza kidogo mpaka hapo aliponyosha mkono wake, alafu then mimi nitakuja kwa juu, nitakuja kuweka hiyo video ambayo yenye nini? Yenye ukuta kama ukuta tu wenyewe. So ngoja ni change color ili tuweke sawa, ili tofautishe hapo. Tofautishe hapo, niweke color gani hapo? Ngoja tuweke hii hapa. Yes, tuweke hii hapa. Kwa hiyo ni ukuta, alafu hii ni video yetu ambayo tumemshoot yule mtu akifanya hiyo effect, yani akinyosha mkono kuonyesha kwamba anatumia nguvu za magic kufanya hivyo. By the way, nitanyosha mkono, lakini sasa nikitaka kufanya sasa kutumia ile mask nitafanya kitu kimoja hapo. Nitakuja kwenye effect control. Nikifika kwenye effect control nitakuja hapa opacity, nitapunguza kidogo ili niweze kuona mlango wangu ni huu hapa. Basi kama nimepunguza hii opacity kidogo hii hapa, nitafanya kitu kimoja. So sogeza kidogo hivi, basi sawa. Kama nimefanya hivyo, by the way unaweza kuzoom hapa, kawa umezoom kidogo hivi. Naona una zoom hivi ili uchore vizuri, lakini kama una macho makali, by the way una haja ya kuzoom, unaweza tu kuweka full hivi. Sawa, tuache full tu hivi. Alafu mimi nitakuja hapo kwenye pen, nitaanza kuchora kuanzia chini, au sio? Nitaanza kuchora kuanzia chini, nita click hapa mara moja, alafu moja kwa moja nitanyosha mpaka juu. Nitakuja click hapa, alafu basi nitakuja hapo, nita click, alafu nitashuka mpaka chini kabisa, nitakuja click, alafu nitakuja mpaka hapa, nita click, alafu then nitanyosha kidogo, nitanyosha kidogo hivi. Nitanyosha kidogo mpaka hapo chini. Niweke sawa mpaka hapa chini. Yes, mpaka hapa. Yeah, nikishamaliza so nitakuja hii kwenye opacity nitaweka full kama hivi. Alafu huku juu by the way nitapandisha kidogo, nitashika hii, nitapandisha kidogo kama hivyo hivi. So tukibonyeza kawaida mnaona hivi, maana pamezi. By the way sasa nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapa scale, nita zoom kidogo, alafu nitashusha chini, nita zoom tena, alafu nitasogeza kwa huku kidogo, kwa huku. Yes, hivi. Yes, sasa kama tumeweka hivi, sasa tutafanya kitu kimoja, tupandisha tena kidogo. Yes. Lakini pia lazima uangalie na mazingira. Tukizoom hapa, nimezoom kwa sababu ukiangalia hapa unaona hii kuna bidi ziendane, yani unyoke kidogo huo mstari kama kamstari fulani hivi, so kama hapa kanabidi kanyoke hivi. Yes. Hata kama ukija kuweka full basi unapata background yako, maanake ni ule ukuta umenyoka vizuri. Sasa nitakachokifanya nitafanya kitu kimoja. Nitafika hapa kwenye mask, nitagusa mara moja, nitaiona hii mask yangu, alafu nikigusa hapa nitaona kama kuna mkono kiganja fulani hivi.
By the way, mimi nitakishusha hivi. Sawa, Nitashusha. Kuna namna ya kufanya yani kuna namna ya kuweka tofauti tofauti. Unaweza kuwa kabla labda kama ukuta unapanda hivi, kama unafanyaje, lakini acha tufanye kitu kimoja hapo. Ukiangalia hapa pembeni ukifanya hivi, nadhani naona kama unapungua fulani hivi, yani kama tu umetumia opacity kidogo. So sasa unaweza kupandisha hivi kidogo, tukaangalia tukaacha hivi. Ukija kuzoom, nadhani unaona ukuta wako jinsi ulivyo. Sasa basi tutaweka full kama hivyo. Sasa basi hapa kwenye mask hapo ukigusa, so unaona kabisa mask yako hii hapa. Kwa hiyo kwenye mask hapo kuna vitu vingi sana. So ukifanya hivi, so kama unapunguza opacity ya mlango wako. Kama unapunguza hivi. Acha tuweke hivi hivi hivi. Yes. Mlango wetu unazibwa hapa kwa staili hii. Sasa tufanye kitu kimoja. Tunaweza kuanza na kitu kimoja. Okay. Sawa. Sasa acha niguse kwenye hii maski, nitagusa, alafu nikishagusa, okay, ngoja kwanza hii hapo. Sitaki hii hapa, inabidi iwe nje. Yes, iwe hivi, inabidi iwe hivi. So nitaweka tu kidogo, kama napunguza opacity hivi itakaa hivi. Sasa nitafanya kitu kimoja, nitakuja kugusa hapa kwenye maski, alafu then mimi nitashusha hii. Nitashusha hii hapo. Nitashusha hii hapa mpaka hapa. Aha. Mpaka hapa nitashusha ili baadaye nitakaporuhusu ili nije nifanye effect yangu kuanzia hapa. Sawa, nikishashusha kama hivyo, kibonyeza hapa nadhani nauona iko sawa tu kama hivi. Sasa nitafanya kitu kimoja hapo. So hapo kuna nani hapo? Acha tuguse kama hivi. Inabidi ishuke kabisa. Aha. Yes. Aha, sawa. Aha. Sawa, itashikia kwa hapa. Itashikia kwa hapa, nitapandisha. Lakini sasa hapo unabidi uwe makini sana kipindi unaweka hapa, unatengeneza hapa effect yako vizuri. Inabidi uwe makini sana. Okay, kitumia hapo, hapo itapanda mpaka mwisho kwenye huu mstari. Sawa basi. Sawa. Sasa acha tushushe. Yes. Tushushe mpaka hapa, mpaka chini kabisa. Hapa onekane, yani hakuna kitu. Sasa unabidi tuweke tu mpaka hapa. Tuweke mpaka hapa. Alafu sasa cha kufanya tukishaweka mpaka hapa, so hapa tutatumia hii hapa. Tutashusha hapa kidogo. Tutashusha hii kidogo ionekane kabisa palivyo, yani si unapaona? Basi tutaweka point hapo mara moja, alafu tutaanzia hapo. Yes, tutasogeza mbele kidogo, alafu tutaipandisha hii. Sasa kabla tujaipandisha, inabidi tufanye kitu kimoja. Tuje hapa kwenye mask. So tutakuja kuweka hapa point. Naona kwenye mask hapa tutagusa mara moja, tutaweka point, na kule tumeweka point. Sasa tutafanya effect yetu. So tutapandisha hii kidogo ili tupate cha kushikia kama hivi. Tukishapandisha kidogo, haya, hii hapo tutarudisha nyuma kidogo, alafu tutakuja kugusa hii maski yetu, alafu tutashika kwa mkono, tutapandisha kidogo kidogo tu, hakikisha unanyosha. Sawa? So Tutapandisha kama hivi, tutapandisha, yes, tutapandisha kama hivi. Alafu sasa tukifika huku juu, tunahakikisha haka kamstari kanashuka, kananyoka huu mstari huu ambao unauona, so inabidi unyoshe. Kwa hiyo tutanyosha vizuri, taishia hapo, sawa eh? Taishia hapo mstari wetu. Kwa hiyo ukija kuplay utaona kwamba inakuwa yes, nadhani naona hivi. Sasa tunafanya kitu kimoja, inakimbia sana, so tunaweza tutakopi kama hizo, tutasema tukisha copy tutasema is, tutashuka hapa chini pia tutasema tutakuja hapo okay, hii ni mask aina hiyo. So okay, tukija kuplay itaonyesha kwamba hivi, sawa. Sasa kama inakuwa hivi, tunataka kidogo tusogeze kama hivi, iende speed kidogo, yes. Sasa hapa kwenye speed hapa kuna effect kunabidi tuifanye hapa, tuiweke effect fulani hapa kwenye huo mlango huo, sijui unanipata hivi. Sasa kabla tujaendelea, kuna jambo kunabidi tulifanye hapa. Kuna jambo tunabidi tulifanye, jambo gani? So kuna nani nilizibeba, by the way, ngoja nitengeneze hapa frame. Tengeneze frame hapo, nitengeneze frame hii hapa, frame yangu nachukua naweka hapo juu. Nikishaweka hapa hii frame yangu, naweza nikatandika yote mpaka huku, nikaziweka zote, nikaikuza hii frame yangu mpaka huku. Nikishamaliza kukuza hii frame yangu, so itakuja hapo kwenye window, kuna plug hapa. Kuna plug hii hapa, so nitaichukua hapa. So hii hapa plug hii hapa, kuna kitu nataka nichukue hapa, effect hapa, unaona hapa effect transition. So hii plug kama unaitaka pia unaweza ukanicheck. Inaitwa film input. Sawa, tutafanya kitu kimoja, nitachukua hii hapa. Kwa hiyo nita click tu hapa mara moja, alafu nitakuja click hii hapa. So nikisha click unaona kama kuna kitu fulani hivi kivuli kivuli kipo pembeni. Sawa, mimi nita cancel, nitakuja kwenye effect control. Nikifika kwenye effect control, so nitajaribu kujust kitu ninachokitaka mimi hapa. Sawa, eh? Nadhani hapo unaona kitu ambacho kipo. So kuna kitu mimi nakitaka hapa. Ehe, nitajaribu kuweka sawa. Hapana, iwe hivi. Kuna kitu mimi nakitaka hapa. Kuna kitu nakitaka. Ehe, nitajaribu kuweka hivi vizuri kabisa. Sawa, sogeza sogeza vizuri. Ehe, naweza click hapa, nika click kwenye hiyo nyumba, rangi ya nyumba inaonekana kama kuna rangi ya nyumba hivi. Sawa, eh? Sawa, pana isiwe nyeupe. Yes. Aya. Nitajaribu kuweka hapa sawa. Kuna kitu nataka kikae hapo. Sawa. Zungusha hivi. Shazungusha hivi. Yes. Okay. Sawa. Sawa sawa. So kama ukungu hivi, kama kuna ukungu fulani hivi, ukungu fulani hivi, kama umejitokeza ukungu fulani hivi. Yes. Yes.
Okay. Tutasogeza kidogo hivi. Sawa. And then naona sawa, tusogeza kidogo kama hivyo. Sawa, sogeza hivi katikati. Sawa. Yes, sasa hii frame nitaisogeza mpaka hapa. Sawa, eh? Iwe tu kwenye hii effect. Nitakachokifanya sasa kwenye hii frame, nitasogeza hii pembeni, nita click mara mbili nipate effect. Nitakuja kugusa hapa. Nitakapokuja kugusa hapa, so itajitokeza kitransition fulani hivi. Yes, hicho kitransition nini hiki hapa. Sasa hii transition iliyojitokeza ni sio itoka imejitokeza tofauti. Sasa cha kufanya nitafanya kitu kimoja. Nitafanya kitu kimoja kwenye hii frame. Nitakuja sehemu hapo nifanye kitu kimoja. So acha nifanye kitu kimoja kwenye hii frame, nitafanya kitu kimoja, nitaipoteza hivi kwa staili hii, alafu baadaye nitakuja kuiweka sawa. Nitaikuja naipoteza namna hii hapa, nitaipoteza, alafu nikishaipoteza nitakuja kuweka hapa point. Nikishaweka point nitapeleka mbele kidogo, alafu mimi baadaye nitakuja kuiwasha ikae sawa. Kwa hiyo itakuwa hii, nitaisogeza hivi kidogo, itakuwa kwa staili hii hapa. Sasa hii inabidi isichelewe, isogeze hapa, alafu tuseme easy, maana kazi yake itakuwa yes, kama nguvu fulani. Sasa acha tusogeze mbele kidogo. Tusogeze mbele kidogo kwa hapa, kwa hiyo atakapopiga hivi. Yes. Sasa itaenda, alafu atakavyoshusha mkono, so hii kama bla bla fulani hivi. So nitasema hapa, nitakuweka hapa point, alafu nitasogeza mbele kidogo, alafu baadaye nitakuja kuitoa hii bla. Kwa hiyo itakuwa muundo huu hapa. Nitafanya hivi, atakapopeleka hivi itajishona, alafu akitoa bra yetu itajitoa pia. Kwa hiyo acha tufanye hivi, hii hapa mwisho itaishia hapa, tunaona kama hivi. Sawa. Sasa kilichobaki hapa ni kuweka soundtrack pamoja na effect zingine. Sasa tunafanyaje? Ngoja nikuonyeshe hapa namna ya kufanya hivyo. Tuweke hapa koma, alafu tuweke, itarudia ku play play hapa. Sawa. Sasa tunafanya kitu kimoja. Kabla hatujaweka hapa, tuanze na nini? Tuanze na hizi effect. So tutakuja hapa kwenye window, tutaenda kuchukua plug yetu ambayo ni hii hapa yenye effect ile ya miale na nini. So utakuja kuchukua hapa, tutaizoom. So kama hujaipata hii, basi unaweza kunicheki, utaipata kwa sababu nilishaelekeza namna gani ya kuicheki. Namba yangu ipo chini hapa, nadhani naiona vizuri, kwa hiyo unaweza kutumia hiyo namba yangu. So unaweza kufungua hapa, kuna effect baadhi za radi na nini na nini, kwa sababu mimi nilishazipakua. By the way, nitakuja tu hapa, nitachukua hii hapa, nikishachukua hii hapa, kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, nitaichukua, nitakuja kuiweka hapa. Kija kuweka hapa, nitasubiri Adobe Premiere Pro iweze kuweka sawa, iweze tu kuinput vizuri, alafu baadaye itakaa sawa, alafu nitaanza kufanya effect zangu. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi simple sana, ni kuwa tu makini. Na kushauri kama unataka kufanya effect hii vizuri bila shida yoyote, so unapoiona hii tutorial itazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaweza kufanya hichi kitu ambacho mimi nakifanya hapa sasa hivi. Sawa. Sasa so radi yetu ni hii hapa, so nita click hapa kwenye kioo mara mbili, kisha click mimi nitaigeuza. So nitaigeuza hivi. Nikishaigeuza manake inakuwa inatoka, yes, inaenda hivi. Okay, kumbe mimi ndio nimefanya makosa kuigeuza. Okay, acha tuigeuze tena.
Okay, tunaweza tu kwenda kwenye effect, tunasema rotate, tutazungusha mpaka hapa. Alafu tutakachokifanya tutakliki mara mbili, tutapata hii ka point ya tutasogeza mpaka hapa. So sasa tunabidi tusogeze pale anaponyosha mkono. By the way, ngoja tupate hii ladi ya pili. Yes. Kwa hiyo hii nitaisogeza hivi. Sawa, tuone mkono wake ananyoshea wapi? Hapa. Sawa, sasa hapo ndo tunapotaka sasa ianze kufanya kazi. Hapo. Yes, sasa hapo tu inapoishia. Yes, hapo. So tutaikata, tutapunguza, kitabaki tu kipande hiki. So okay, kipande hiki tutakipunguza pia. Tuta minimize, tutakipunguza hiki kipande hii ladi yetu. Alafu tutasogeza mbele kidogo. Sawa, eh? Itakuwa hivi. Itakuwa hapa. Sasa basi, kipindi atakuja kupiga. Yes, ngoja tupunguze kidogo, tuweke hapa ili play vizuri, tuweka hapa. Kipindi anafanya effect manake atakuja kupiga hapa. Yes, sasa tufanye kitu kimoja. Kipindi anakuja kupiga, tuchukue effect moja hapa, hii hapa tuichukue, tuweke hapo kwa juu. Sawa, eh? Tuweke hapo kwa juu hapo, tuisubiri Premiere Pro pia input vizuri. Kisha maliza itaonekana hapa, so tutaisaisha, taweka sawa. So sasa kama tushafanya hivyo, basi tutakuja kwenye effect control, tuta click, hakikisha hii ina kivuli, tuta click mara moja kama hivyo, alafu utakuja hapa normal, utakuja hapa screen hapa hivi, unaiona hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuikuza hii hapa, hii miale yetu ile yani, hii hapa nadhani naiona. Sasa hii taisogeza, ngoja tuanzie wapi? Kwa hapa, maana yake itakuwa yes. Sasa tutaklik mara mbili kwenye screen, tutasogeza mwale wetu hapa, miale yetu hapa, yes, hapa, yes. Kwa hiyo kazi yetu itakuwa hivi. Yes, itakuwa hivi. Alafu sasa cha kufanya sasa, kwenye hii nani yetu hii, ngoja tupunguze kidogo. Ngoja tupunguze kidogo hii hapa, tupunguze hii hapa hii. Yes, unaona sasa nilichokuwa nafanya ile blur, unaona kinachotokea hapa. Unaona ile blur inachokifanya. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi nilikuwa nakitafuta kwenye hiyo effect. Kipindi nafanya effect basi nilikuwa nataka blur fulani hivi itoke, yani kama kuna nguvu fulani hivi ya ajabu. Sijui umeelewa. Hata ukiangalia huyu kijana mwenyewe aliposimama, so kama kuna nguvu fulani hivi ya ajabu. Sasa tunafanya kitu kimoja. So nitasogeza hivi. Mimi hapa nitakuja, kwa hiyo napoanza sasa ianzie kwa hapa, kwa hiyo tuweke hivi. Kwa anapoanza, hii inawakia kwa hapo. Tusogeze tena pembeni kidogo, tunaweza kusogeza kwa hapa. Kwa anapokuja tu kupiga, anapokuja kupiga basi najiziba hivi, alafu inaenda baadaye. Sasa kabla hajatoa mkono, zile nguvu zinakuja kupotea taratibu. Tunakuja hapa kwenye opacity, tutaklik mara moja, alafu tutasogeza hivi kidogo pembeni, alafu tuta opacity tutaipunguza, tusema 0. Maana yake sasa kitakachotokea sasa, hapo tutasogeza mbele kidogo ili ipungue taratibu. Kitakachotokea sasa ni hiki hapa. Yes. Kwa hiyo itafutika kwa staili. Kwa hiyo hii itaisogeza huku, tutaisogeza hapa kama unavyoiona, alafu tutasema okay. Ina maana kwamba video yetu itaanzia hapa mwanzo, atanyanyua mkono, atakavyonyanyua mkono atakuja kupiga hapa, atakavyopiga basi hiyo sehemu itajifunga kama hivi. Ilikuwa kuna mlango lakini Anavyokuja kutumia nguvu zake kuzuia hapa, basi inajifunga, inakuwa kabisa kama imejengelewa tu, imejengewa tu, yani hakuna mlango. Kwa hiyo hii effect unaweza kufanya kwenye movie yako yoyote. So kipindi mnatafuta mlango, mmeenda sijui kumuinda nani, mzee nani, baadaye inaonekana kwamba mlipofika yule mzee alikuwa amefanya mambo yake, mlango hauonekani tena. Kwa hiyo kila mkitafuta mlango hamuoni. Lakini sasa kuna kitu cha kufanya hapa. Kama unataka kuja kupita kwenye huu mlango, unapita hapa kwenye huu mlango, yani unasimama unauangalia mlango hivi. Na pia kuna shoti zake pia. Kwa sababu utakapopita, ukipita hivi, maana yake huyu ataingia kwenye huo mlango. Itaonekana kama ameingia. Lakini pia kuna effect ambazo unaweza kufanya, inaonekana kwamba kuna kitu cha ajabu kimeingia hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nitakachotakiwa mimi hapa kufanya kilichobaki ni kuweka sound track. Sound track kama nilivyoelekeza. So mimi nitachukua huu. Acha tuchukue hii kwanza. Hii hapa, hii hapa. Okay, tuchukue hii tuweke hapa. Acha tuweke hii hapo. Sawa, hii hapa. Okay, ianzie hapa, maana itakuwa yes. Hii tutasogeza huku mpaka hapa, alafu tutaklik mara mbili tutapata transition hii hapa. Kwa hiyo huku sauti itakuwa inamalizia yenyewe kidogo kidogo, ina maana kwamba itamalizia kwa staili hii hapa, sawa. Ila mwanzoni huku tunaweza kuweka attention, attention. Yes, tunaichukua hii, tunaacha tuchukue hii hapa, tuje tuweke huku mwanzoni. Unajua kipindi unafanya effect yoyote au unatengeneza movie yako, kuna sound. Kama kuna sehemu ya attention, basi jaribu kumweka mtu attention mapema, yani aendelee kuangalia kile kitu ulichokifanya. Umeona eh? Yaani kwamba unaanza kumweka mtu attention kwamba kuna kitu gani kinatokea hapa. Ukishamweka mtu attention, lazima aendelee kubaki kuangalia kitu gani kinatokea, kwa sababu kwanza ushamteka na zile sound ambazo umetumia kwenye hiyo movie yako. Lakini ukawa tu umeweka tu ovyo ovyo ili mradi tu, so huwezi kupata kitu kizuri na mtu anachoka kuangalia hiyo movie yako, anaiona kumbe ni zile zile tu za siku zote. Lakini nakushauri tu lazima uwe wa tofauti kidogo. Yaani hata kama hujui kuweka soundtrack, basi mtafute mtu wa soundtrack aje akuwekee movie zako. So nadhani utakuja kunishukuru baadaye, yani utakuja kufurahi. So nitakachokifanya mimi hapa nimemaliza kama hivi. By the way, naweza nikaifunga nikaizip. So nitakopi zote hivi kwa mara moja, alafu nitasema next, alafu nitakuja kuandika hapa full, nitasema okay. Kwa nitapata kitu kama hicho. Kwa hiyo hii video yangu itakuwa ni moja tu hii hapa. Kwa hiyo nikija kuplay itaonekanaje? Itaonekana hivi. Yes. Hiyo ndio effect ambayo nikasema leo acha niwafundishe, niwaelekeze namna gani unaweza ukaitumia kwenye movie zako. So kwa wewe ambaye unatamani kujifunza zaidi, yani unataka kujifunza zaidi effect za magic, so unaweza kunicheki kwa namba ambayo unaiona hapa chini, unaiona hapa kwenye screen yako. Unaweza ukanipigia, unaweza pia ukanicheki WhatsApp, napatikana sehemu zote. So we kama unataka kujifunza, we ni cheki tu, bwana director Wezo, mimi nataka nije hapo ofisini nijifunze, nitakuelekeza nilipo. Uzuri nimeweka hili tangazo, kila kitu kimewaambia kwamba mimi napatikana wapi. Kila kitu tangazo kimejieleza pale, mimi napatikana sehemu gani, hivi na hivi na kuaje. Kwa hiyo ni hivyo tu. Na kwa wale ambao wanahitaji plug, so wanaweza kunicheki kwa namba hiyo hiyo, unanicheki unaniambia bwana mimi nahitaji plug. Usiwe na maneno maneno mengi. Yaani wewe ukinipigia niambie bwana nimekutana na hii video hivi na hivi na hivi, nataka plug fulani. So kama hujui hiyo plug ambayo unahitaji, ipige screenshot nitumie kwenye WhatsApp, mwambie nahitaji plug hii shingapi, nitakupa bei, alafu utalipia, nitakutumia, kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo uzuri watu wote ambao wamenunua plug kwangu Hawajawahi kuniambia plug sijui haifanyi kazi nasumbua. By the way, unapewa msaada mzuri, uwezi namna gani ya kurestore labda uwezi, so kuna video pale tumeelekeza namna gani ya kurestore, inakushinda unapiga video call, inakuelekeza namna gani ya kurestore. Nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine kwenye somo lingine. Lakini na kitu kingine tu, nataka ni kuache na hili tangazo ili upate kufahamu, upate kujua vizuri, kumbe okay, jamaa anapatikana sehemu fulani, ada kwa mwezi ni kiasi fulani, ili usiniulize na maswali mengi. Nawapenda sana guys, ciao.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo, utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia, tunafanya biashara.